Naam, bila shaka hujambo, karibu pia mtazamaji wa Star TV katika mwendelezo wa matangazo yetu ya moja kwa moja. Mimi naitwa Renalda Morabu, nitakuletea taarifa ya habari yenye mkusanyiko wa habari za kitaifa, vile vile habari za kimataifa. Na moja kwa moja ninakukaribisha na bila shaka haujambo, karibu sana. Basi tuanze na habari za kitaifa, na ambapo leo tutaanzia na taarifa hii inayohusiana na Jumuiya ya Afrika ya Mashariki inakusudia kutumia dola za Kimarekani milioni 103.8 ikiwa ni bajeti ya uendeshaji wa shughuli za jumuiya hiyo kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Ni wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwa ni utangulizi wa mkutano wa nne wa kipindi cha kwanza cha bunge la tano la jumuiya hiyo ulioanza Jumanne hii katika makao makuu ya jumuiya hiyo jijini Arusha. Upekee wa mkutano huo ni kupokea na kujadili bajeti ya jumuiya hiyo kwa mwaka wa fedha 2023-2024 iliyowasilishwa na mwenyekiti wa baraza la mawaziri la jumuiya hiyo Balozi Dr. Ezekiel Nibigira kutoka Burundi, ambaye ameeleza baadhi ya vipaumbele vinavyokusudiwa kutekelezwa kwenye bajeti hiyo.
The performance on implementation.
Ufanisi wa utekelezaji wa shughuli za Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na taasisi zake hutegemea upitishwaji wa fedha zinazoombwa kuidhinishwa nanyi, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa itifaki ya ushuru wa forodha, sarafu ya pamoja, miradi ya barabara, umeme na miradi mingine mingi ambayo inahitaji utaalamu kutoka ndani na nje ya jumuiya.
And accredited 8 experts.
Hata hivyo, utegemezi wa wafadhili kwa bajeti ya jumuiya hiyo limeendelea kuwa jambo la kawaida kila mwaka wa fedha. Wabunge Dr. Siranda Gerard kutoka Uganda, James Millya kutoka Tanzania na Kenneth Kalonzo Musyoka kutoka Kenya wametoa ushauri.
Mtu akikupa dona anakuwa na interest zake mara mingi, anakuwa na interest mara nyingi sana hiyo ya kwa security, mambo ya peace and nini nini anataka jua, akitia budget atatia influence na nini anataka kuonekana. Lakini kwa saa hii, kwa ukweli, hiyo ndio ukweli iko. Ukiingia commitment, tunaona hii Jumuiya ya Afrika Mashariki inafaa kujengewa sisi wenyewe, inafaa kujengewa sisi wananchi wenyewe.
Tujaribu kushawishi nchi wanachama kwa ujumla wake wajaribu kutafuta vyanzo vizuri vya mapato ili mwisho wa siku jumuiya hii iache kuwa tegemezi kwa asilimia hiyo kubwa kwa taasisi zingine, kwa sababu wale wa Kigoma kwa mfano wakileta masharti yao ambayo sisi hatuyajui masharti yao ni yapi, wanaweza wakaamua wasichangie kwenye uendeshaji wa jumuiya. Kwa hiyo lazima tujiandae, tujizatiti.
Tatizo ni kwamba hatukubaliani. Tunaweza tukaadopt ile model ya AU ambao wana calculate percentage fulani ya GDP, ambao sasa hiyo percentage inalipwa kwenye AU. Kwa hivyo tuna uwezo wa kujisimamia, lakini sasa ni hiyo formula watu hawajakubaliana.
Bajeti inayoombwa ya dola milioni 103.8 ni ongezeko la asilimia 17 ikilinganishwa na mwaka wa fedha uliopita, ambapo bunge litaanza kujadili bajeti hiyo Alhamisi wiki hii. Angelo Moleka, Star TV.
Naam, shukran sana Angelo Moleka kwa taarifa hiyo. Taarifa nyingine nasema Jeshi la Kujenga Taifa JKT limesitisha zoezi la kupokea vijana waliochaguliwa kujiunga na jeshi hilo kwa mujibu wa sheria mwaka 2023 na kuwataka ambao hawajaripoti kwenye kambi zao walizopangiwa kutoenda kabisa kwa sasa kwa kuwa hawatapokelewa. Adam Damian ana taarifa zaidi.
Akitoa taarifa kwa wanahabari mkoani Dar es Salaam, mkuu wa tawi la utawala Jeshi la Kujenga Taifa Brigedia Jenerali Hassan Mabena amesema jeshi lilitoa muda wa kuanza kuripoti kwenye kambi walizopangiwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 hadi tarehe 11 mwezi huu, hivyo kwa ambaye hajaripoti ndani ya muda uliopangwa hatopokelewa kabisa.
Ili kuruhusu taratibu za mafunzo kuendelea na kuendana na kalenda ya mitaala ya elimu ya juu, zoezi la mapokezi ya vijana kwenye makambi yote ya Jeshi la Kujenga Taifa limefungwa rasmi tarehe 11 Juni 2023 saa 6 kamili usiku. Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuujulisha umma wa Tanzania kuwa vijana ambao walishindwa kuripoti kwa muda uliopangwa hawatapokelewa makambini, hivyo wasiendelee kuripoti.
Pamoja na mambo mengine, JKT imekemea kitendo cha baadhi ya watu wanaopotosha kuhusu mafunzo yanayotolewa na jeshi hilo, kwa kuwa mafunzo hayo yanatolewa kwa mujibu wa sheria kwa kuwafundisha uzalendo, ujasiriamali na ukakamavu.
Mafunzo haya yanazingatia silabi. Kuna silabi ambayo iliandaliwa kabisa mahususi kwa ajili ya kumwandaa kijana wa Kitanzania. Na sote tunafahamu kwamba mafunzo haya ya ukakamavu ni mafunzo ya kijeshi ya awali ambayo yanakwenda kuweka utimamu, kwa sababu hawa vijana wanaandaliwa pia kuwa ni sehemu ya jeshi la akiba. Kwa hiyo lazima wapewe mafunzo ya ukakamavu. Kwa hiyo ni silabi ambayo imeandaliwa kwa kuzingatia viwango na kwa kuzingatia afya na kwa kuzingatia utimamu wa hawa vijana. Kwa hiyo wala sio ngarambe, wala sio mateso, wala sio unyanyasaji, bali ni katika mazingira ya kumwandaa kijana kuwa mstahimilivu, kuwa mkakamavu, ili sasa aweze kulitumikia na kulilinda taifa lake kwa moyo mmoja.
Ifahamike kuwa mwaka 1994 Jeshi la Kujenga Taifa JKT lilisitisha kutoa mafunzo hayo kwa mujibu wa sheria kwa vijana wanaohitimu kidato cha sita, na baada ya miaka kadhaa kuamua kuyarejesha tena baada ya kubainika kuporomoka kwa maadili kwa vijana na hata kufanya migomo isiyo na tija vyuo vikuu. Kutoka Dar es Salaam, Adam Damian, Star TV.
Naam, shukran sana Adam Damian kwa taarifa hiyo. Jumuiya ya Afrika Mashariki imeanza mchakato wa kuwa na sarafu ya pamoja itakayotumika kwa nchi zote wanachama kwa lengo la kurahisisha ufanyaji biashara na kukuza uchumi wa nchi za jumuiya hiyo. Beatrice Gerard anakuja na taarifa kamili.
Mwenyekiti wa kamati ya mawasiliano, biashara na uwekezaji wa Bunge la Afrika Mashariki, Suleiman Shahbal, akiwa katika mdahalo uliokutanisha kamati hiyo na asasi za kiraia kutoka nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa lengo la kujadili namna ya kupunguza changamoto za kibiashara katika jumuiya hiyo.
Kuna changamoto baina ya currency zetu, currency ya Kenya, Tanzania, Uganda na hizi nchi nyingine, na shida kubwa ambayo inaleta ni kuwa inafanya biashara baina hizi nchi zote iwe ngumu zaidi. Lakini tunaelekea kuwa na monetary integration, manake kuungamana tuwe na currency moja hapa East Africa.
Jukwaa la asasi za kiraia kutoka ukanda wa Afrika Mashariki unautazama mdahalo huo kama mwarobaini wa changamoto za kibiashara na kueleza namna watakavyoshiriki katika utatuzi wa changamoto hizo.
Tunatazamia sisi kama asasi za kiraia, moja, kuweza kutatua changamoto mbalimbali zilizojadiliwa siku ya leo, ambapo ni changamoto kama za kibiashara, kuangalia jinsi gani nchi wanachama wanaweza wakazitatua kupitia ministries zao za foreign affairs watakapokutana kuweza kupata mbadala wa hizi changamoto zilizojadiliwa.
We are proposing that the treaty which established the East African Community be reviewed.
Tunashauri kupitia upya kwa mkataba wa uanzishwaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hivi sasa tumeongezeka, tumepata wanachama wapya katika bodi.
Now we have expanded, we have got new members on board.
Hivyo kuna haja ya kuhakikisha kuwa unaendana na kizazi cha sasa.
So there is a need to ensure that it works, that it's relevant to the current generation.
Baadhi ya mambo yaliyojadiliwa katika mdahalo huo ni wanachama kuchelewa kulipa michango, kodi kubwa za usafiri wa mizigo mipakani, gharama kubwa za usafiri wa ndege ndani ya jumuiya ikilinganishwa na usafiri kwenda Ulaya. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.
Na mwongozi wa mkoa wa Kagera umewataka wakurugenzi na halmashauri za wilaya na manispaa kusimamia nidhamu za watumishi wanaoongoza ili kuimarisha utendaji kazi na kuongeza kiwango cha ukusanyaji wa mapato ya serikali. Taarifa ya Pasco Musa inafafanua zaidi.
Akizungumza katika baraza maalum la kujadili hoja za mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG wilayani Biharamulo, katibu tawala wa mkoa wa Kagera Toba Nguvila amesema ili halmashauri za wilaya na manispaa ziweze kuepuka kupata hoja za kujibu, ni lazima kuimarishwa kwa mifumo ya ukusanyaji wa mapato, ikiwa ni pamoja na kubuni vyanzo vipya vya mapato ili kuweza kuvuka lengo la makusanyo.
Baadhi ya watendaji wa ndani ya halmashauri wamekuwa sio waaminifu katika matumizi ya fedha na usimamizi wa rasilimali za umma. Endeleeni kuwachukulia hatua watendaji wote watakaobainika kufuja fedha za halmashauri kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo.
Mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali mkoa wa Kagera, Godwin Ibrahim Lubala, amewataka watumishi wa umma kuacha kufanya kazi kwa mazoea na badala yake wafanye kazi kwa kuzingatia kanuni, sheria, taratibu na miongozo ya utumishi ili kuepuka kuisababishia serikali hasara.
Sasa hata hizi hoja ambazo tutazisoma kwamba zina sifa ya kutotekelezwa, wataalamu ambao tupo hapa katika wilaya ya Biharamulo tuzifanyie kazi, tusisubiri mpaka nyakati zile za kushtuliwa. Basi kwa ushirikiano huu ambao ndio salamu yetu, umoja, tushirikiane pamoja.
Awali akifungua kikao cha baraza maalum la kujadili hoja za mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Biharamulo Leo Rushau amesema pamoja na halmashauri yake kupata hati safi, bado wanalo jukumu la kusimamia mapato ya serikali na kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Innocent Mkandala akiahidi kuchukua hatua za kisheria kwa mtumishi yeyote atakayekwenda kinyume na miongozo ya serikali.
Yako maagizo ya kamati ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa, hayo hayapingiki, ni lazima tutaendelea nayo. Hilo moja la kujitegemea, lakini la pili la kuendelea kukusanya, kuongeza wigo wa mapato, hayo tutayasi.
Hotuba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa maelekezo na ushauri wa mambo mengi katika ukaguzi huu ambao ulifanyika kwa kipindi cha mwaka jana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme ushauri wote na maagizo yote tumeyachukua kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba tunatekeleza hoja hizi.
Pamoja na mambo mengine, katibu tawala wa mkoa wa Kagera Toba Nguvila amewataka watumishi wa umma kufanya kazi kwa kuzingatia kanuni, sheria, taratibu na miongozo ya utumishi wa umma ili kuepuka migogoro inayoweza kujitokeza maeneo yao ya kazi. Kutoka hapa wilayani Biharamulo mkoani Kagera, mimi ni Pasco Musa, Star TV.
Shirikisho la wafanyabiashara wenye viwanda Tanzania CTI kwa kushirikiana na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade imeandaa maonyesho ya kimataifa na ya wenye viwanda kwa lengo la kuunganisha sekta hiyo na wawekezaji kutoka nje ya nchi.
Kupitia maonyesho hayo, wenye viwanda wote nchini wamehamasishwa kushiriki kwenye maonyesho hayo ya kimataifa ambayo yatakuwa ya tofauti na yenye manufaa kwa washiriki, huku shughuli mbalimbali zitafanyika zikiwemo za uandaaji wa mikutano, semina, mijadala na hotuba mbalimbali kutoka kwa wafanyabiashara maarufu wa Tanzania na nje ya nchi. Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa shirikisho la wenye viwanda Tanzania CTI Leodegar Tenga amesema maonyesho hayo yajulikanayo kama Tanzania International Manufacture Expo 2023 yanatarajiwa kufanyika kuanzia Oktoba 4 mpaka 6 mwaka huu jijini Dar es Salaam, ambapo wazalishaji zaidi ya 500 wanataraji kushiriki.
Lakini pia vyombo vyetu TBS, BRELA, kwa hiyo watakuwemo kwenye maonyesho na watakuwa ni wana nafasi kubwa sana kwenye yale maonyesho, kwa sababu watapata nafasi ya kuelezea nini kinatarajiwa kufanyika nchini ili mtu uje. Ukishakuja unatakiwa ufanye nini, unatakiwa uzingatie nini. Mfanyabiashara huwa wana, hasa wawekezaji huwa hawapendi kusumbuliwa sumbuliwa. Kwa hiyo pale patakuwa mahali pa kuhakikishia kwamba mkifika tu nchini msiwe na shaka, hili litafanyika hivi, hili litafanyika vile.
Kwanza ni kuonyesha aina gani za teknoloji zinatumika, lakini pia itakuwa ni nafasi ya wadau kukutana na kubadilishana mawazo na kujadiliana changamoto mbalimbali na maendeleo katika teknolojia mpya zinazoingia sasa hivi katika eneo la uzalishaji.
Ushirikiano huo kati ya CTI na TanTrade unalenga kukuza uhusiano wa sekta ya viwanda vya ndani na nje ya nchi. Kwa hivyo kuwapa wenye viwanda jukwaa la Time Expo wataweza kukuza biashara, kujifunza teknolojia.
Kupitia jukwaa hili tutaweza kukutana na wawekezaji ambao tayari wanafanya biashara zao mbalimbali au ambao watakuwa wanakuja kufanya maonyesho kwenye sekta ya viwanda. Kwa hiyo sisi kwetu sisi wao ni wawekezaji tarajiwa. Kwa hiyo tutaweza kupata fursa ya kuzungumza nao na kuwaonyesha maeneo mbalimbali ambayo wanaweza kufanya uwekezaji wao nchini.
Tunaamini kabisa ni moja kati ya platforms ambazo itakuwa ni nzuri kabisa kuunganisha kati ya private sector na public sector, kuhakikisha kwamba wanaangalia changamoto mbalimbali ambazo zinawahusu wazalishaji hapa nchini na wa kimataifa.
Kwa mujibu wa Tenga, maonyesho hayo yatafanyika kila mwaka, hivyo litakuwa jukwaa la pekee la kufikia maendeleo katika sekta ya uzalishaji wa bidhaa za viwandani na kuweza kupata soko nje ya nchi kwa kupitia muunganiko maalumu utokanao na maonyesho hayo.
Najma Abdallah, Star TV, Dar es Salaam.
Naam, shukrani sana Najma Abdallah. Taarifa yako inatamatisha wasaa wa habari za kitaifa. Twende pumziko, alafu nirejee hapa tufungue ukurasa wa habari za kimataifa. Naam, karibu sasa katika wasaa wa habari za kimataifa, na leo tunaangazia taarifa inayomhusu rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amekana mashtaka yanayomkabili akihusishwa na makosa kadhaa ya ufujaji wa nyaraka za serikali. Chazi Machugu anakuja na habari zaidi.
Hatua hiyo inamaanisha kwamba inaweza kuchukua mwaka mmoja au zaidi hadi kesi kuanza kusikilizwa. Inadaiwa rais huyo wa zamani wa Marekani anatuhumiwa kuhodhi nyaraka za siri za serikali, kuwaonyesha wageni na kujaribu kuzificha dhidi ya timu ya wachunguzi. Kesi hiyo ya kiserikali inasema Trump alihifadhi hati za usalama wa taifa kinyume cha sheria alipoondoka madarakani na kuwadanganya maafisa ambao walitaka kuzirejesha. Trump alifika mbele ya kizimba cha mahakama kuwasilishiwa rasmi makosa 37 chini ya mashtaka 7 yaliyotolewa na wakili maalum wa uchunguzi ambao ulifunguliwa baada ya shirika la ujasusi la Marekani FBI kufanya upekuzi katika makazi yake ya kifahari ya Florida miezi 10 iliyopita. Ikumbukwe Trump anaungwa mkono sana na wapiga kura wa Republican asilimia 81 ambao wao wanaamini kuwa mashtaka dhidi yake yanaendeshwa kisiasa. Serikali ya Marekani ambayo haijawahi kumshtaki rais yeyote wa zamani inamshutumu Trump kwa kukiuka sheria ya ujasusi na sheria zingine wakati aliondoka na hati za siri alipoondoka madarakani mnamo mwaka 2021 na akashindwa kuzikabidhi kwa hifadhi ya kitaifa. Tukiangazia vita nchini Ukraine, taarifa za mkanganyiko zinaendelea kutolewa, kila upande ukidai kusonga mbele katika uwanja wa mapambano. Jumatatu jioni, rais wa Ukraine alikiri kwamba operation ilikuwa ngumu, lakini akathibitisha kuwa wanajeshi wake wanaendelea kusonga mbele. Jumanne hii, rais wa Urusi alisema kinyume chake, akidai kuwa amelitimua jeshi la Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin amedai kuwa jeshi lake limepata ushindi mkubwa dhidi ya mashambulizi ya wanajeshi wa Ukraine hivi karibuni. Rais huyo anatambua kushindwa kidogo katika mashambulizi hayo kwa sababu ya ukosefu wa maandalizi mbele ya mashambulizi yanayofanywa kwenye ardhi ya Urusi kutoka Ukraine au hata baada ya silaha ambazo zilishindwa kufanya kazi. Katika ziara yake mjini Washington, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisema kuwa uungwaji mkono wa nchi wanachama wa muungano wa Ukraine unazaa matunda. Naye kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine kwa upande wake amethibitisha kwamba operesheni zinaendelea vyema kulingana na mpango na kwamba jeshi la Ukraine linasonga mbele. Nako nchini Sudan, Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema pande zinazohasimiana nchini Sudan hazitumii fursa ya mazungumzo yaliyoanzishwa na Marekani pamoja na Saudi Arabia ili kufanikisha kupatikana mkataba wa usitishwaji wa mapigano wa kudumu kama ilivyokuwa lengo la awali. Kauli ya Marekani imetokana na ukweli kuwa tangu kuvunjika kwa makubaliano ya juma moja lililopita, pande zinazohasimiana zimeshindwa kukubaliana kuwa na mwendelezo wa majadiliano yenye tija ambayo yangeweza kufanikisha kufikia mwafaka. Marekani imesema inashauriana na Saudi Arabia pamoja na mataifa kadhaa ya Kiarabu na nchi za Afrika kuona ni nini kinaweza kufanyika zaidi na kwamba wanatarajia kutangaza mkakati mpya katika siku chache zijazo. Haya yanajiri wakati kiongozi wa kijeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan amekataa kuongeza muda wa usitishwaji wa mapigano, ambapo Ameendelea kutekeleza mashambulio ya anga dhidi ya wapiganaji wa RSF wanaoongozwa na Mohamed Dagalo. Zaidi ya watu 800 wameripotiwa kuuawa na wengine zaidi ya 6,000 wamejeruhiwa katika mapigano yanayoendelea, lakini takwimu hizi ni kwa mujibu wa serikali, ingawa idadi hii inaweza kuwa zaidi. Tukiweka nukta katika habari hizi kwa sasa. Mwanasiasa wa upinzani na mkosoaji wa kihistoria wa Rais Paul Biya wa Cameroon, John Fru Ndi, aliadhimisha miaka ya makaa mwanzoni mwa miaka ya 90, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 81. John Fru Ndi alizaliwa mwaka 1941 huko Babatu, kijiji cha Mezam karibu na Bamenda, katika eneo ambalo sasa ni kaskazini magharibi, ambalo wakati huo lilikuwa kaskazini mwa Cameroon, eneo linalosimamiwa na Uingereza chini ya mamlaka ya Umoja wa Mataifa. Baada ya kuondoka kwenda kusoma nchini Nigeria, alirudi Bamenda ambako alifanya kazi kadhaa ikiwa ni pamoja na ya uuzaji wa vitabu, ambapo mwishoni mwa mwaka 1980 alijiunga na watu wenye kupitia orodha ya CPDM, wakati huo kikiwa chama kimoja. John Fru Ndi alionyesha taswira ya kiongozi shupavu asiyerudi nyuma. Umaarufu wake unakwenda mbali zaidi ya mikoa inayozungumza Kiingereza. Alikuwa maarufu katika mikoa ya Magharibi na Littoral, ambapo mji mkuu wa kiuchumi wa Douala unapatikana. John Fru Ndi, ambaye alitangazwa kushindwa uchaguzi wa urais, alipinga takwimu rasmi ambazo zilimpa nafasi ya pili. Alisusia uchaguzi wa urais mwaka 1997, akagombea tena dhidi ya Paul Biya mwaka 2004, kisha tena akarudia mwaka 2011, ikawa ndiyo kampeni yake ya mwisho. John Fru Ndi ameendelea kuwa mkuu wa chama chake kwa miaka 33 hadi kifo chake kinamkuta. Anakufa bila ya kujua mabadiliko ambayo alitamani kuwa mkuu wa nchi yake.
Naam, asante sana Charles Machugo na habari hizo za kimataifa, na ndivyo tunavyofikia mwisho wa Star TV ya Dhuhuri. Kwa niaba ya chumba cha habari, mimi naitwa Renalda Morabu. Nikutakie mchana mwema.
Leo usiku katika Kumba Mazingara.
Tena umejiingiza mwenyewe, subiri tukuonyeshe.
Wewe, kumbe wewe katope.
Sasa katika hili, yule yupo tayari kukusaliti hata wewe. Hii sio kwa amri yake, bali ni kwa amri ya wachawi. Na ninataka nikuthibitishie, kaka yako amekwama, hawezi kutoka.
Nakukaribisha kwenye nyumba ya moyo wangu. Tafadhali naomba ukae katika chumba cha upendo wangu.
Ni kwa nini umempatia nguvu kubwa huyu kichaa, alafu anaitumia vibaya?
Hivi wewe na yeye, nani anaitumia vibaya nguvu mlizopewa na wazee wenu? Kwa nini mnawatesa watu? Yaani inafikia wakati mpaka binadamu mnawanyima maji. Wataishi vipi?
Are you ready for some great news? I'm Christine Mundwa.
And I am Eddie Micah Jr. with the brand new DW News Africa.
The show that tackles the issues shaping the continent.
Now with more time to offer an in-depth look at all the trends that matter to you.
What's making the headlines and what's behind them?
We're on the streets to give you in-depth reports and insights.
DW News Africa. Hivi wewe ni kijana Wa kike au wa kiume.